Hivi nataka nijue kuhusu jina lako kwanza. Zembwela sio la kwako kabisa, unaitwa Hillary?
Daudi Mtuta.
Okay, Zembwela lilitokea wapi?
Mimi nafurahi kwanza kufanya kipindi na wewe leo. Moja kati ya vitu.
Sifa zangu niachie mwenyewe, hebu tuendelee na kipindi.
Sikupi sifa. Moja kati ya vitu ambavyo nilifikiri siku moja vinajiri. Zembwela lina safari ndefu sana. Lakini wakati naingia Kaole kulikuwa na rafiki yangu marehemu anaitwa Max.
Makaole watu wengi wamepitia Kaole, si ndio?
Kile ni kisima. Kwa watu ambao wanapenda kutembelea Tanzania, utalii wa ndani, ukienda Kaole kuna kisima kimoja maarufu sana, huwa hakikauki maji, wenyeji wa pale wanakuambia hivyo na wale wataalamu hapo. Sasa nafikiri hata ile Kaole iliyokuwepo pale ili reflect lile neno. Mimi nilimepitia hapo chini ya Crescent Mwenga na vijana wengi tumepita hapo, na mazao ya nidhamu ambayo ilikuwa imejengwa na wazee wale nafikiri imeonekana. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Maxi.
Marehemu tutamuongelea baadaye.
Naam. Makanda Korofinga, alikuwa na majina mengi sana bwana. Makwizi walikuwa na mtindo wao unaitwa Zembwela, na hata ukiwasikiliza anapiga. Na wakati mwingine wakati nafanya kazi za comedy nilikuwa naweka ile makwizi, alafu ikifika pale Zembwela mimi naitika, unasemaje na kazi bwana? Sasa nilivyoambiwa kuna Maxi, Maxi alikuwa na kipaji cha kipekee yake, karibia zaidi ya nusu ya watu walikuwa wanashindwa kucheza naye. Na mimi nikaonekana ni mtu ambaye anasubiriwa Maxi aje ili nitulie. Maxi alikuwa na FM Academy ya kipindi hiyo anadili
Sasa inakuwaje?
Ni poa, inakuwaje mwanangu?
nao.
Swali vipi?
Fresh eh?
Na kuanzia kwanza wewe, mtoto mtukutu, Muba, mtoto wa mjini.
Asante.
Swali.
Vipi brother?
Bwana safi kabisa.
Karibu sana ise.
Upo kiongozi?
Huyu mtoto wa wapi?
Tupo ise.
Sawa.
Eh?
Mtoto wa wapi huyu?
East Africa pale kati.
Ah, twenzetu sisi.
Nakaa hapa.
Yeah.
Haina noma, ehe.
Kwa hiyo alivyokuja Maxi, Maxi ni vazi ambalo walikuwa wanavaa katika miaka hiyo, na mtindo ambao ulikuwa unachezwa ni Zembwela. Kwa hiyo niliona kuna haja ya mimi ku create kitu hapo, tukapata hiyo Maxi na Zembwela.
Okay.
Lakini baadaye wakati nataka mapana zaidi katika hili, wakati nawauliza Wazalamu wakaniambia Zembwela kwao ni tambala la deki. Nilifurahi zaidi kwa sababu mimi nimedeki vitu vingi katika hii jamii mpaka sasa.
Sawa sawa.
Yeah.
Turudi kwa Max. Ni sad story. Mimi naye tulipata nafasi ya kuongea off camera zamani, ukaniambia jinsi ambavyo alikufa, vitu ambavyo vilitokea hapo katikati, masuala ya pombe, magonjwa na vitu kama hivyo. Nataka uniambie wewe kitu gani ambacho unamkumbuka Max zaidi?
Vitu vingi kwa sababu bado sijapata mtu ambaye anaweza akafanya nikakaa nikamwaza kwamba kesho napaswa nifanye nini ili nikimbizane naye. Ni mtu asili yake ya kabila ilikuwa inamtetea katika ufanyaji kazi.
Asili yake ilikuwa ni?
Chalinze. Alikuwa amejaliwa kujawa na maneno kinywani ambayo si ya kusoma mahali. Alikuwa ana power fulani ya kipekee. Nyinyi wasomi mnaita convincing power. Ana uwezo wa kushawishi hata lile ambalo alikubaliki katika mawazo ya kielimu likakubalika hata na wasomi na wakalifanya. Kwa hiyo amna bado nakumbuka challenge kubwa kutoka kwake sana, yeah, sana.
Na how alikufa vipi?
Watu wanaongea sana. Mimi nashtuka, Watanzania tumefikia wakati tuna hadithi sana za maskani. Mtoto mmoja aliwahi kuniambia neno nikastuka, hajafika hata miaka 25, akaniambia chukua matusi yote unayoyafahamu yaweke kwenye maandishi, alafu yule unayempa naye huo umemtusi vile vile, ila akimwambie bwana mpe Salama Jabir, atakaa na yale matusi wiki nzima ndani kwake, alafu ataenda kwa Salama atamkosa na atamwachia Salama pale kwa mdogo wake. Yule mdogo wake atashinda na yale matusi mpaka Salama atoke kazini.
Alafu atamkabidhi Salama, naye anaweza kaeka juu ya kabati akaendelea shughuli zake mpaka wiki yule bwana mwenye kitabu akaja kuuliza, bwana kitabu changu letea, hiki hapa, na akarudisha, na wao wote wakawa wametukanwa bila kujua. Kwa hiyo tunakaa kihadithi sana kuliko kiuhalisia.
Kuliko ukweli.
Hatusomi vitu, hatufanyi utafiti, hatuwafuati watu wanaohusika na matukio halisi. Maxi alipata tatizo la kifua, tuberculosis, na ni maradhi ambayo unapaswa uyasimamie. Lakini katika taratibu za kiafya, mimi si msemaji wa afya ya Maxi, daktari wake, na Maxi alipaswa kutoa idhini yeye ndio afya yake izungumziwe.
Labda ngoja kwanza nikupe mkono wa pongezi tena. Nimeshakusalimia na kusalimia tena ili huu mkono ambatane na swali.
Naam.
Sijui nikwambie hongera au kwa upande wangu mimi nitakwambia hongera. Kutoka kwenye uigizaji kwa mpaka sasa hivi TV nani radio presenter. Kwa nini umeamua kutoka kwenye kuigiza umeingia kwenye utangazaji? Ni kwamba kwenye maigizo hakuna dili au ulikuwa upati zaidi ndio maana unaona kwenye utangazaji kuna gap au imekuwaje?
Siku moja nilikodi taxi wakati natoka Magomeni naenda Vingunguti. Ni gharama kidogo. Dereva taxi alinianzia 30,000. Tukabishana bishana, mimi kidogo kwenye matumizi muoga ya pesa, kwa sababu najua kanuni ya utajiri haujalishi unaingiza shilingi ngapi, inajalisha unatunza shilingi ngapi. So tulibishana kidogo. Lakini wakati tuko kwenye safari alinistua, kwa sababu ni mzee wa makamo na gari yake, madereva taxi wenye gari ambazo sizo imara huwa wana hadithi nyingi sana, kwa sababu hawana imani na safari. Muda wote anaweza akakuachia yeye gari ili afate mafuta au amfuate fundi.
Kabisa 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 Zembwela.
Sasa moja kati ya hadithi ambazo alinistua yule mzee ni kwamba ana miaka 22 anaendesha taxi. Nilistuka, huyu amewekewa gundi humu. Kwa sababu kama una miaka 22 na nimemwangalia shati lake linaonyesha kabisa limekutana muda mrefu sana na sabuni bila kupumzika. Yaani yako machache tafsiri yake. Sasa kwa nini umefanya kazi hiyo moja kwa miaka 22? Na kujaribu sio dhambi. Mimi sijui, nimelelewa katika familia ya kawaida sana. Naamini kwenye kuthubutu.
Ndio.
Huwa sisemi haiwezekani kabla ya kujaribu. Kwa hiyo naamini kwamba niliwahi kuambia wadogo zangu, ukimpata Mkwele, Masele, dada yangu Bikiroboto, niliwahi kuambia miaka 3 kabla, nafikiri utafika wakati nitaacha hii kazi na kufanya nyingine. Ila ahadi yangu imesimama pale pale. Makundi mengi yaliyowahi kuwepo Tanzania yalivunjika. Nilisema hata kama nitaondoka Mizengwe, Mizengwe haitovunjika, kwa sababu bado umo mna tishu, kuna akili.
So ukiangalia saa hizi vitu ambavyo wewe ulikuwa unafanya ya kuna makundi bado yapo, na ukiangalia kwenye swala la film wachezaji wengi filamu wanatokea huko kwenye hivyo visima ambavyo tunavizungumzia. Unahisi kitu gani kinafanyika tofauti na enzi zako ambazo wewe ulikuwa unafanya?
Uoga.
Kivipi?
Unajua, kama unafuatilia mpira anasema ukiwa muoga unaweza ukavunjika. Watu wa mpirani, umeshasikia maneno.
Yeah.
Kinachofanyika sasa hivi ni woga, na mimi nimetoa filamu, na mimi msanii wa filamu. Yaani kuna huo uoga kwamba nisipokuwa msanii wa filamu mimi sio star. Mimi Salama ni star kwa 100% kuliko mtu yote katika tasnia mbalimbali hapa nchini. Kwa wanao wanifahamu vizuri wananiita rainbow, ile upinde wa mvua, ni rangi nyingi sana. Lakini aghalabu sana kukaa sehemu na kujiogopa kwa sababu sijacheza filamu. Kwa sababu ndani nina filamu nilizoziandika na kuziweka hapo nikisubiri mazingira ya kifilamu yafike katika wakati wa kufanya filamu, na wadau ambao nafikiri wanaweza wakasaidia kuifikisha tasnia ya filamu katika hatua nyingine ambayo imekomea sasa, ya kumtafuta mrembo yoyote na kumweka ili acheze, tuuze kwa sababu ya makalio, lakini sio kwa sababu ya filamu na sanaa. Ni uoga, ni uoga. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni uoga. Tamtafuta Uwoya, tamtafuta Wema, tamtafuta Salama hivyo. Mimi kuna mtu ashai kunifuata akaniambia, mwanangu, ukicheza filamu unajua wewe sikuweka kwenye cover tunauza. Kwa hiyo mtu anaenda kukufuata ili auze. Lakini watu wengi sana ambao wamekuwa wakifanya kitu bora huwa waangalii kitawarudishaje Kwanza wanasimama katika heshima ya kazi yao, na wakisimama katika heshima wanaamini kwamba heshima huwa haipotei, italipa. Kwa hiyo kinachokiona sasa hivi ni uoga. Uoga. Na waheshimu sana, wanafanya kazi nzuri kwa sababu mimi nina tabia wanapiga hela kwa sababu wameamua kupiga hela na watu wameamua kupokea hilo ambalo linasababisha lipige hela, lakini nafikiri kuna haja ya mapinduzi ya kifikra yafanyike katika hiyo tasnia.
Wanapiga hela.
Haina maana kwamba mimi ni mzuri sana nikisema haya kuliko JB, Ray au mwingineo, hapana, ila naamini kwamba kwa kawaida kweli ni fimbo ya muovu. Unajua Mungu kabla hajaumba elimu aliumba akili. Kwa hiyo mimi nina akili na najua hilo. Nitakupa mfano hai. Sitaki kuamini kwamba wazungu wa Afrika walienda Ulaya alafu wakakiona kinanda, wakarudi Afrika, wakaja wakachonga vipande vya miti alafu vikatokea marimba. Ila naamini kwamba wazungu walikuja Afrika wakaona marimba, wakaenda kwao wakaweka elimu, wakatengeneza kinanda. Kwa hiyo kabla ya elimu iliumbwa akili. Mungu hakuumba elimu, akili ndio ilitambua hiyo. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa hivi kufanya ni kutumia akili ambayo itakuwa supported na elimu. Tulichokifanya katika tasnia ya filamu sasa hivi ni uoga wa kuamini kwamba tutauza. Kwa hiyo tuko katika upande tu wa kisoko.
Watutauza.
Niliwahi kusema kwenye Supermix kwa mfano, wimbo wa Chidumule akimzungumzia labda Neema, ni filamu. Wimbo wa nani, Marjan Rajab, ilikuwa asubuhi na mapema jua linachomoza. Ukivuta picha Salenda si ipo?
Kweli.
Kuna watu kijijini huko wanaijua Salenda. Kwa nini usichukue wimbo ukaandika script ukampelekea Alikuti au nani mkatengeneza filamu hiyo? Kuna mtu amepata ajali, amelazwa hospitali, pembeni yake kuna mgonjwa mwenzie. Daktari amekuja kumwangalia mgonjwa mwenzie, amegundua mgonjwa mwenzie anatoka kesho, yeye amepata ajali katika mguu. Daktari anakuja anamwambia we bado. Lakini katika muda waliokaa yeye na mgonjwa mwenzie amepata taarifa kwamba huyu mgonjwa mwenzie anapajua alipokuwa anaishi na ana mpenzi wake anamtuma, tafadhali ukimuona muulize ama kweli Clara yuko radhi niteseke hospitalini kama hajasikia kama hajasikia ajali niliyoipata nimekuwa kilema, na kilema kisiwe kisingizio cha kukosa kuja kuniona kwa maradhi. Kwa nini hawachukui hiyo wafanye filamu? Nini?
Yani
Taja taja dawa za meno hapa.
Sikiza.
katika hali za kawaida
Sikiza. Tunarudi kwenye Supermix tena ya? Moja kati ya vitu ambavyo vinajaribu Supermix inajaribu kufanya ni kukosoa sana jamii.
Breve.
Sawa, viongozi, makatibu kata, whatever. Haujawahi kutishiwa maisha?
Mimi nafahamu kwamba kweli ni fimbo ya muovu. Na moja kati ya maswali ambayo nimewahi kukutana nayo mtaani ni hayo, kwamba wewe uogopi? Hujawahi kutishiwa maisha? Na bahati nzuri na wewe umeniambia. Hii ni mwaka 2012. Hata hao ambao walikuwa na tabia ya kutisha watu wanajua kwamba sasa hivi dunia imeshavaa nguo, imesahau lipstick tu, inataka kutoka. Itakusaidia nini ukiniua? Labda leo Zembwela kafa. Tuweke alafu 4, Zembwela kafa, alafu tumemzika, alafu kaoza, alafu
Hayupo tena.
alafu
Hamna kipindi.
Tumemsa.
alafu.
Bas.
Kabla mimi kuwepo ulijua kitatokea kitu cha namna hii?
Not really.
Kwa hiyo tiba, tusibadilishe ukweli kuwa uadui.
hiyo kauli yako naikubali sana hiyo.
Tusibadilishe. Salama, kama nanuka soksi, niambie. Ipo lugha ya kunitongoza nikafua soksi au nikanunua soksi za ziada. Kama nanuka kikwapa, niletee perfume kama zawadi, nitakuelewa. Lakini usisimame mbele ya watu kaniambia unanuka kikwapa wewe Zembwela, nitanuna.
Kuna wabongo tukitembea. Kwanza tunapenda kuvaa viatu ambavyo ni vikubwa kuliko wenyewe. Alafu pili tunaburuza sana malapa. Unafikiri kwa nini tunafanya hivyo?
Unajua Salama, sasa hivi vijana Tanzania hawajijui wao ni nani. Kwanza, Hawajijui kabisa. Yaani ukiwauliza vijana, ukienda maskani, mimi natembelea maskani nyingi sana, nakaa na wale ambao wamesaulika. Mtu anavuta bangi 60, nashinda naye nataka kujua haendi kula, kwa nini akaa maskani anavuta bangi 60 na serikali inasema bangi inaharibu kichwa.
Anashindia biskuti tu na maji.
Vijana yani hatujijui, yani sasa hivi hatujijui.
Zembwela
Ukienda maskani kuna watu wanalalamika maisha magumu. Yaani mtu ananuna tu, yani serikali kavu, yani. Ukienda kwenye baa hizi za kati, wale wanaweza kujinunulia bia 3 mpaka 4, zingine wakazungushiwa, na wao wanalalamika maisha magumu na nini na lawama nyingi.
Mm.
Ukija kwa hawa wanaokunywa bia zinazopanda ndege wanalalamika, maana serikali kavu. Lakini sasa unajiuliza, huyu msomi kavaa suruali katikati ya makalio, huyu mbumbumbu mwenzangu kavaa kiatu oversize, huyu ndio hamna kitu kabisa kama mimi, lakini kafuga rasta na zinatoa harufu kali. Yaani hata kuja kukuomba wewe msaada umfikirie kumsaidia, labda umtafutie hata ndugu yako akakate majani, unaogopa.
kabisa.
Aha.
Tumefikia hapo. Sasa wachukua watu 10, tuwakusanye hivi, ambie jamani, sawa, kuna kazi ya kukata michongoma pale, vinahitajika tu hata kiji certificate tu cha VETA cha kukata miba.
Mm.
Hatuna. Basi tuite hata watu ambao wamesomea watufundishe kuzalisha chaki, sabuni za chooni, sabuni za kufulia, ili kila maskani kuwe na kijikiwanda kidogo kidogo, tusipigane ile mizinga. Lakini ukiona mtu kavaa kiatu oversize sasa hivi wa machinga, mimi nawaheshimu sana, ni watu wenye kauli nzuri, wanawavalisha watoto wa suruali za kike, wanawaambia vimodo.
Zinaitwa nani? Zinaitwa moyo wangu sasa hivi.
Hamna.
Ile inaitwa skinny jeans.
Sikiliza, usiwapotoshe watu. Suruali ya mwanamume flies haitakiwi kuwa chini ya inchi 6. Mtafute fundi nguo yoyote, sio fundi cherehani, kuna tofauti kubwa.
Of course, of course. Fundi nguo.
Flies inchi 6 hapa mpaka hapa.
Eh.
Umeiona hii?
Hii sawa hii.
Mm.
Hapa mpaka hapa.
Sasa sasa ni kuto kujijua, hatujui tunataka nini. Sasa hivi mtu ajui hata kikwao. Salama wewe baba yako labda alikuwa anajua kikwenu, mwisho wa mwaka unapelekwa kwenu. Shangazi yako, wewe mwenyewe hujui kikwenu, mwanao ajui, mjukuu wako ajui, atakayefuatia hata kwao ndio atapata umeanzia wapi.
Aina gani ya mwanamke unapenda?
Aina tafsiri yake nini?
Ya mwanamke. Umeoa kwanza?
Mimi mimi nilioa mwaka 2000.
Mm. Mpaka leo uko naye mama. Umenisikia?
Ya, nina watoto wawili, Hope na Ellen.
Mhm.
Na mamao yupo.
Fresh.
Hamna mtindi.
Eh?
Hamna mtindi.
Mtindi ndo nini?
Usimeniambia fresh.
Hivi kaka, yani umelala kwako ukapigiwa simu asubuhi kwamba umetolewa kwa waziri mkuu.
Nimetolewa, nimeitwa, nimeteuliwa kuwa hawawezi kukubali.
Umeteuliwa. Yeah, waziri mkuu wa nchi hii. Yani for example, tunaongelea mfano.
Kwanza hawawezi.
Umeteuliwa na rais kwa waziri mkuu. Yaani wizara ya kwanza ambayo wewe utaenda kuisafisha itakuwa wizara gani?
Nice.
Hamna hata moja ambayo itakuwa ya pili kwa upande wangu.
Zote za kwanza.
Kwa hali ilivyo sasa, unajua kwanza kuna watu ambao mimi binafsi yangu yani bila maana mimi sio CCM, sio Chadema, mimi wanasiasa na waheshimu kama wazee wangu na siasa kama siasa, lakini ndani ya siasa nimeona utekelezaji mwingi sana hujafanikisha maisha ya Mtanzania kwa kiwango kile. Kwa hiyo nataka Mtanzania kwanza yeye mwenyewe ajikomboe.
Mm.
Yaani cha kwanza ningemlazimisha kila mbunge arudi kwenye jimbo lake akamfundisha mwananchi kudai mapato na matumizi kila baada ya miezi mitatu. Cha kwanza, yani kila mwananchi ajijue kwamba mimi wajibu wangu ni nini. Lakini cha pili, arudi kule amfundishe mwananchi kumfukuzisha yeye kazi. Yaani mwananchi atambue kumfukuzisha kazi, kumwajibisha mbunge wake, diwani.
Mbunge wake kwa ahadi aliyoweka alafu na kuto kuifanyia kazi.
Hata mazingira tu ya utaratibu tuliokubaliana, haiwezekani wewe mbunge wetu wewe unakaa Dar es Salaam, sisi tuko Tandahimba au Mkweche huko wapi sijui Kwimba. Unafanya nini Dar es Salaam?
Dar es Salaam ndo sehemu ambayo mambo yote yanaenda.
Connection wenyewe wanasema connection
Nini?
Connection zote ziko Dar es Salaam.
zinafanya ziko huko.
Katiba mpya inakuja, tiba tu. Kila mbunge kuchaguliwa jimboni kwenu. Utaki acha.
Mm.
Kwa sababu haiwezekani uweke hapa mambo ya bunuasi, sufuria hapa, mafiga hapa, kuni unachochea kule, tutakula saa ngapi?
Okay.
Jimbo liko huko huko huku.
Kwa dictionary yako wewe, kwa sababu unaonekana unajua vitu vingi sana. Kwa maneno yako wewe na upeo wako wewe, ukisema maisha bora kwa kila Mtanzania unamaanisha nini?
Unajua namaanisha kwamba dawa zisioze katika bohari ya dawa. Na namaanisha kwamba unajua Salama, wewe hujui almasi wewe na iko Mwadui. Na kama umeiona hapa kwenye mitikasi yako, lakini sio kwa sababu eti Mtanzania. Kwa hiyo hili neno pana, maisha bora. Unajua maisha bora kwamba mimi pamoja na umaskini wangu, lakini nikivunjika mguu hospitali ihakikishe mimi nitatembea, nikikatwa imelazimu sana. Mimi na umaskini wangu nikihitaji kufanyiwa operation kusiwe na mizunguko mingi ya damu mpaka mama yangu mzazi na ukoo ukae uchangishane. Nifanyiwe operation nipewe damu na nirudi uswahilini. Yaani pamoja na umaskini wangu kusiwe na jambo linalo nisababisha mimi nisipate huduma kwa sababu ya uchumi wangu duni. Ndio tafsiri ya maisha bora.
Okay, kuna story mtaani kwamba wewe ni mgomvi pia. Uko short tempered, yani kitu kidogo unaweza ukapigana ukampiga mtu. Na habari nimepewa kwamba ukiwa unaendesha mwenyewe barabarani, watu wa daladala wakikuchomekea ama konda kakuzingua, wewe unaenda kuwasubiri Mwenge pale. Na ukimuona tu yule bwana lazima umchape makofi ya kutosha.
Good question.
Tell me about that.
Hapana. Mimi napenda ukweli, mimi napenda usahihi, na mimi sipendi maisha ya mazoea kwenye sheria. Na sipendi mtu mwingine ajione bora dhidi ya mtu mwingine. Lakini kuna bahati mbaya ambayo nasema Mwenyezi Mungu ameiumba kwangu. Mimi nina sauti mbaya. Sijui kunong'ona. Sijui kuongea taratibu. Na ninapofikisha ujumbe kwa mtu, na nimeumbwa sura mbaya. Sasa nikikunja sura, hata nikicheka hapa bado pamejikunja. So vitu hivi vinachangia. Lakini ni kweli. Kwa mfano
Zembwela
Ni kweli kwamba
leo
I said comedian.
unawapiga?
hapana, simpigi mtu.
Okay.
Hilo ni shambulio la kudhuru mwili kisheria.
Okay.
Kwa hiyo linalo mashtaka yake. Leo mimi nimetoka Magomeni. Tuko na gari ndogo na wenzangu. Mzunguko waliokuwa wanaofanya unagharimu muda wangu. Nikashuka Magomeni kwa madhumuni kwamba nipande daladala ili nishuke Sinza Lion. Leo nina tiketi ya hili gari. Yes, kwa sababu nina kazi nalo kwenye Supermix na kwenye Uswazi. Na kazi nalo. Bosi wake huyu bwana itamlazimu amfunde kidogo. Kwa sababu huwezi jua, unajua huwezi kuokota almasi kama hujui, kwa sababu imefanana sana na chupa. Hii ndio tiketi ya hilo daladala. Watu tunaishi kimazoea, tutii sheria. Hakuna taratibu za kisheria unapoingia katika usafiri wa umma. Wewe gari yako ikiwa imeandikwa Sinza Kariakoo, ukaishia Magomeni, ukatuhamisha sisi kama maembe na mapakacha, ukatupeleka kwenye daladala lingine eti tu kwa sababu unataka kugeuka. Kondakta kafika darajani anatuambia shukeni, pandeni hiyo. Sasa mimi na tabia ya kuuliza taratibu, nikauliza, bwana, mbona tushushe tena tupeleke kwenye gari nyingine wakati umetuambia unaenda Afrika sana? Wewe uone mimi napata hasara, chukua time bwana. Toba. Tena kwenye haki yangu nichukue time. Bwana mimi utanipeleka. Mimi nimepelekwa mwenyewe basi zima leo. Ili basi limenipeleka peke yangu mpaka ninaposhuka. Ni haki yangu. Japokuwa tu nimetusiwa sana, mama yangu amedharauliwa, mimi mwenyewe nimedharauliwa, nimetukanwa, lakini dhamira yangu ni kusimamia sheria na haki yangu.
Ndio maskini imekami
Kuna matatizo mengine ambayo yanaepukika sana. Yani watu kukaa karibu na kambi za jeshi. Unafikiri ni wanajeshi ndo hawajahamasisha watu wasikae pale, au watu wamefosi, au nani anatakiwa wajibike pale?
Nilimwambia Watanzania tujijue kwa sasa, yani hatujui nini tunataka.
ulimwambia
Nchi ina taratibu zake. Umewahi kusoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Hapana.
Unajua pa kuipata?
Kwa wale wenye uwezo wa simu yenye kugugo, ukigugo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakuja kwa Kiswahili.
Ukimuuliza wapi hapa hiyo?
Hichi Kizaramo tunachokiongea hapa inakuja bana. Kila kitu kipo katika taratibu za kisheria. Tunaishi sana kiujanja ujanja. Yaani sisi tunaishi kwa dili. Yaani ukimuuliza mtu sasa hivi toka hapa tutafute watu 10 vijana hapa posta. Tuwaulize bwana fanya kazi wapi? Ah, mimi nina dili zangu town. Dili ni nini?
Anakwambia nipo kwenye system.
System ipi? Wewe mziki. Kwa hiyo yani tunaishi hivyo. Sasa mtu anaenda kununua kiwanja kwa dili. Unanunua kiwanja kwa dili, maisha yako unaweka kwenye dili. Kuna dada mmoja kanunua bajaji, kaenda kuchukua hizi nini zile insurance. Kaja posta hapa kazichukua kwa dili. Bajaji imeibiwa, anaenda kudai insurance, anambia hii fake. Dili. Kwa nini unaishi kwa dili wewe?
Dude, asante kwa kuja mshikaji wangu sana. Hii hapa ni tiketi yako ya daladala.
Shukrani sana.
Alafu hujasema
Hiyo kaisahau mbona?
Hii nitaenda nayo kwenye uswazi.
unaifanyaje?
Alafu mbona ziko mbili, ulimlipia na mama nini?
Asira, unajua wale wajinga hawajuagi kwamba hii hapa ndio inamhukumu kwenye sheria. Sasa ukimwambia nipe tiketi anang'oaga kap, anakupa hata mbili. Chukua, chukua hii hapa, chukua.
Chukua zote, amekwambia
Na wengi huwa wanategemeaga mabosi wao. Sasa huwa wanawachafulia jina kwa sababu unaweza ukalikuta hii hapa mwenyewe labda mke wa mmoja kati ya viongozi wa serikali.
Mstaarabu sana.
Sasa anakuja kugundua kwamba bwana Zembwela ndo kaipata hii nini transi. Sasa sihitajia hapa kwako, taenda kuhitajia kule kwangu kwenye Uswazi na Super Mix.
Au sihitajie. Kwako.
Hii kwanza tunampa mwanasheria. Afu anatupa mwongozo. Hatuongei kwa sababu tuna ulimi.
Halo.
Take care.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Mara ya mwisho kujamiana lini?
Last night.
Mara yako ya mwisho kulia ilikuwa lini?
Ilikuwa jana.
Jana.
Ona.
Kwa hiyo jana ume have sex.
Tunatoka airport.
Jana umelia.
Jana usiku.
Yeah.
Jana usiku.
Jana ilikuwa siku ndefu wewe.
Manake.
Is it true kwamba mamako anapenda dogodogo?
Angekuwa vile tunavyotaka sisi, kuna madhara angekutana nao.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.